Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim, amma ba'd. Akhwata al-iman, nichukue fursa hii adhim ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye mpaka sasa ametujalia afya na uzima, lakini pia Allah huyo huyo ametukadiria sisi kuwa binadamu. Hii ni ihsan na taufiki na mapenzi makubwa kwetu sisi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa letu sisi ni kumtukuza yeye na kumcha yeye. Sambamba ya yote, ziada za sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma huu, naye si mwingine bila shaka ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa uhakika leo miongoni mwa maudhui nitakayoyazungumza ni maudhui yanahusiana na watu kujitahidi kuishi kidini, na watu wajue kwamba dini inaokoa, dini inanusuru, dini ina maisha, dini ina utukufu, dini ina kila kitu. Inna lanansuru rusuluna walladhina amanu ma'ahu fil hayati dunya. Allah anasema hakika si vinginevyo tutawanusuru sisi mitume wetu, lakini pia na wale walioamini pamoja nasi. Mitume watanusuriwa kama alivyokwisha kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na waumini pia vile vile. Siku moja alikuwepo mama mmoja ambaye mama huyu ni mcha Mungu, alhamdulillah. Mama huyu alikuwa na mume na bila shaka walikuwa na watoto, na mama huyu alikuwa ni mfanyabiashara, na biashara aliyokuwa akiifanyia pande kama Kahama au Kigoma. Alikuwa akifanyia biashara zake Kigoma, kule kuna ziwa kule la samaki kule. Mama huyu katika biashara yake hakuwa peke yake, na kupitia jambo hili la mama huyu katika biashara zake anazozifanya hakuwa pekee. Pelekea shekhe akafanyiwe full ruqya. Kwa hiyo kupitia kitendo hicho au kupitia taathira hizi, somo la kisa hiki naomba walichukue wale kina mama na hata kina baba wale ambao ni wajasiriamali, ni wafanyakazi, ni wafanyabiashara, tena wako wanafanya biashara zile sehemu ambazo zimechangamka, lakini cha ajabu utakuta biashara ya mwenzio inatoka sana, ya kwako haitoki. Lazima uelewe vitu hivi mara nyingine vinaendaje. Sasa mama huyu alikuwa anafanya biashara ya kuuza dagaa, lakini pia majirani anaofanya nao biashara nao wanafanya biashara ile ile.
Mama huyu muda wote yuko na tasbihi zake, na mimi bahati mbaya nilibeba tasbihi na nimeivaa shingoni. Poleni, mwanaume si wa kuvaa vaa vitu shingoni, nimerulika na Sheikh Makiri kaninyamazia tu. Basi mama huyu muda wote anamsabihi Allah, anamdhukuru Allah, atafuta riziki yake ya halali. Ma akala ahadukum, hajala mmoja wenu hata kidogo chakula kilichokuwa bora kuliko atakapokula ile riziki iliyotokamana na mikono yake miwili. Yani mtu ale kile anachotafuta mwenyewe. Basi mama huyu ikafikia hatua wale wenzie wanauza sana kuliko yeye katika ile biashara. Utakuta yeye anachukua gunia moja, ilo gunia haliishi mara nyingine mpaka mwezi, mpaka wiki, mpaka wanaharibika, anaenda kutupa. Anapata faida ndogo, na kama si faida ndogo basi mara nyingine hupata hasara, tena hupata ile hasara iliyopitiliza. Lakini hao wenziwe si gunia ndo moja, wao huagiza kontena kabisa, huagiza kontena kabisa la magunia ya dagaa. Wanatandika asubuhi pamoja, wenzie masaa mawili matatu mpaka saa 4 washamaliza magunia 10, 20. Wafanya biashara wa maduka huja kuchukua pale pale kwa jumla, wanauza kweli kweli. Lakini yeye malasafi, na yeye ndo maskini mwenye kumcha Allah, lakini apata kidogo kidogo, yeye awe kama fungu, wenzie wauza kwa magunia. Na stori za wenzie, ana wenzie kama watatu wanne pale, wakina mama wenzie, stori zao, jana bwana, wiki hii nimeingiza milioni 200, nimeingiza milioni 50, si nimejenga ile nyumba, na hivi sasa najenga ghorofa, na hivi sasa nafanya hivi. Umeshafahamu vizuri. Wanapochukua dagaa ni pahala pamoja, tena mara nyingine za kwake ni nzuri, lakini watu humpita huenda sehemu nyingine. Ili kibinadamu likamtia unyonge, hao wenzangu wanafanyaje fanyaje? Na hapo ndo utamkuta mwanamke anaweza akajishaua vibaya, au ni hizi hijabu ninazovaa, au pengine dini yangu. Sasa kuna vitu vingi sana nyuma ya pazia ambavyo huvijui, na huu ni mfano tu, lakini kuna mifano mingi zaidi ya hiyo. Akawauliza wale wenziwe ambao tena si wa dini hiyo, ni wa dini nyingine kabisa. Akawauliza, hivi wenzangu, hizi biashara nyinyi mnafanyaje fanyaje? Mi biashara yangu haitoki, inanitia hasara na hivi sasa itanishinda, na mume wangu hana kazi, mimi ndo mume, mimi ndo baba watoto, mimi ndo mama watoto, mnafanyaje? Wale wakamwambia, wewe si unajiona mjahidina, endelea na ujahidina wako, lakini kama unataka kufanikiwa, si tutakupa njia za mafanikio. Ipo sehemu ufunge safari tukupeleke. Tukishakupeleka sehemu ile, inshallah kheri, biashara yako hii itafanyika kwa usahihi, utapata. Akawauliza sehemu yenyewe ni wapi? Ambia a, wewe ukishakuwa tayari, sisi hatuna tabu, tunakupeleka hata utake leo. Sawa eh? Hamniambii kwanza ni wapi? Ambia hayo maswali hatuyataki. Unataka kufanikiwa kama sisi au hutaki? Ambia nataka. Ndio maana mimi nimekuja kwa sababu ya biashara hizi, ili biashara zangu zipate kutoka. Kwa hiyo hayo mafanikio mimi nayahitaji. Basi wakamwambia hivi, basi ni vizuri, nimekubali twende. Ambia sasa, ili safari yetu iwepo, ununue chungu cheusi, lakini pia ili safari yetu iwepo ununue mayai, visa, vitu kama hivi. Akaelekezwa baadhi ya vitu, akasema sasa hivi vitu vya nini? Ambia a, maswali sisi hatuyataki, wewe upo tayari, tuambie twende.
Akamwambia sawa. Basi siku hiyo akaenda kumwaga mume wake. Ile anamwaga mume akamwambia, mume wangu kuna mgonjwa sehemu, nataka nikamtizame. Inshallah kama lisali moja nitakuwa nimerudi au masaa mawili, naomba uniruhusu niende nikatizame. Akamwacha mumewe na mtoto mdogo kwamba baada ya masaa mawili ataondoka. Wakaondoka jioni jioni, muda kama magharibi hivi. Wakaenda wanawake watano pamoja na yeye ni wasita. Wafanya biashara hao wanatafuta alfalah, mafanikio kwa njia isiyokuwa ya sawa. Basi kupitia jambo hilo wakaenda mpaka ziwani. Walipofika ziwani, wale wadada wa kwanza akachukua lile yai, akasema maneno, akalipiga kwenye bwawa lile, pakatokea njia, akazama, akaondoka. Yule akashangaa sana. Wa pili naye hivyo hivyo akapiga yai akazama. Watatu, wanne. Yule watano akamwambia, sasa mimi kabla sijaenda uanze kwenda wewe, kwa sababu ni mgeni, nikuone kwamba tayari kila kitu kishakuwa sawa. Akapiga naye akaondoka. Mama yetu mcha Mungu yule akapotea. Yule wa sita naye akapiga akafuata safari. Walipofika chini ziwani, wakaona sasa kama ni majini, kama ni wachawi wakubwa wale. Basi wale wachawi wakawapa hongera hawa mabinti walomlete yule mama mcha Mungu. Yaani wale viongozi, unajua watu wa kichawi wana gredi zao, wale ndio viongozi wakubwa na ule ni uchawi mkubwa bila shaka. Mpaka wameenda chini ya bahari na anaweka meeting kikao. Basi kupitia tukio na sura ya namna hiyo, wakiwa wamekaa pale, basi wakamwambia au wakaambiwa, mmefanya kazi kubwa nyinyi kumleta huyu, mmewezaje kumleta? Huyu mtu anasumbua sana, mmewezaje kumleta mtu hatari? Huyu ni mtu hatari kwa kazi zetu, huyu anaweza akaua chama mara moja, hatari. Kwa kitendo cha kumleta huku na nguvu mlioitumia ya ushawishi, nyie mnastahiki zawadi, na zawadi yenu tutakuongezeni vyeo. Kumbe ni kwa mabwana wakubwa. Basi wakaongezwa vyeo, wakasema naye tumemleta ili apate kufanikiwa katika biashara, mumpe dawa, mumsimamie kama mnavyotufanyia simamia sisi kwa njia za kishirikina, ili tupate kuwavuta wateja. Wale wakasema nyie mtaongezwa vyeo na biashara zenu zitazidi kuwa vizuri, lakini huyu ndio kishafika atoki, ni mtu hatari sana huyu. Huyu kama ni wezi, huyu ni jambazi. Sasa ashaingia mikononi, hawezi kutoka. Tukimwachia akienda huko juu ni mtu hatari. Hizo tasbihi zake alizokuwa akiziona hazina jambo, zilikuwa zikituumiza na kutunguza. Hizo sura alizokuwa akizisoma kabla ya kazi, Yasini sijui nini, zilikuwa zinatusumbua. Ametusumbua muda mrefu. Tumejaribu kuchukua baraka zake tumeshindwa, kivuli chake tumeshindwa, kumua tumeshindwa, ila nyinyi hamjui tu, kwa sababu nyinyi ni wadogo kwetu. Lakini pale mnapokaa ninyi mkifanya biashara na huyu, sisi yale anayoyafanya, basi mtandao unakuja mpaka huku, si tunapata tabu. Akisema tu subhanallah, si tunaumia. Akisoma sura Radi tunaishiwa na nguvu huku, mtakuja kumkuta mkubwa wenu amekufa, nyinyi hamjui tu, ni mtu hatari. Kwa hiyo huyu hatoki, hatumtoi. Kama tunamweka msukule, kama tunamla nyama, tukimwachia ni hatari, tishio kwa nguvu za kichawi. Wale wakasema ana watoto, tena ana mtoto mdogo, na kamwaga mumewe masaa mawili arudi, ambia hiyo hatutaki kujua, na mkisisitiza tutakupeni adhabu, lakini hapa basi ondokeni zenuni. Mama yule akabaki chini uchawini au ujinini, kwenye ngome za kijini, akabaki kule. Ile kubaki kule mama Huku mwaka mzima watu wameomba dua, wamelia, wamefanya visomo, alishindwa kabisa kutoka yule mama. Kabisa, alishindwa kutoka. Lakini wale wachawi wakapata hidaya. Walitoka wachawi wale wakasema, namna tunavyomwamini kiongozi wetu, ile hali kwamba ni mtu ana pawa kubwa, anatuwezesha, ana mamlaka makubwa ya kichawi, ni kingunge. Yani kumbe mtu kama huyu tunamdharau huyu mdada kwa kuswali kwake kablia, badia, ishiraki, dhuha, kuvaa kwake hijabu, kumbe ni tishio katika serikali ya ujinini na uchawini. Ama kweli, anna alquwwata lillahi jamia, power na nguvu zote anazo Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndivyo alivyosema Allah, wale ambao watajikomit kwa nguvu zao kinyume cha Mwenyezi Mungu wakajiona wana power, basi hizo nguvu zao ni sawa na nguvu za al-ankabut, nguvu za tandabui. Yani yule baibui mwenyewe ittakhadha baitan, ametengeneza nyumba tandabui. Allah anasema katika sura Al-Ankabut. Na lile jumba lake alivyotengeneza tandabui mwenyewe, baada ya kulijenga kaona bonge la jumba, akaona ni ngome tena, akilala yule baibui miguu juu kwamba hapa uniwezi kasri hili, na wakati jumba lake alimkingi na mvua wala jua. Ittakhadha baitan, mwenyewe kaona nyumba. Na Allah asema wa inna auhana albuyut, na ama katika nyumba dhaifu la baitu ankabut, ni nyumba ya tandabui. Kwa hiyo nguvu za dola, nguvu za kichawi, wallahi mbele ya nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfano wa tandabui. Kwa sababu tandabui au baibui, mama akisafisha ndani, akipitisha ufagio mmoja tu nyumba ishakwisha. Si nyumba, nyumba dhaifu kabisa. Lakini utashangaa Waislamu wenye dini yao hawajiamini, wanadhalilishwa na nguvu za kichawi, wanataka mafanikio kupitia njia kwa soko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kila kitu anacho. Alfawzu walfalaha liimtithari awamirillah, yani kufaulu na kufanikiwa kivyo vyote ni kufuata amri za Allah tu, kwa sababu nyuma ya amri ya Allah kuna ahadi ya Allah, mbele ya amri ya Allah kuna kudra ya Allah na kuna mafanikio, kuna kudra na kuna mafanikio. Na hata utakuta watu wengi wanaofanya dua wanaona watu hawaziamini, kwa sababu wenyewe hawaziamini mpaka waongeze chumvi chumvi, waongeze mambo mambo, kwamba ufanye hivi, yani isuhubiane kama kishirikina shirikina, waonekane kama wanatizamia tizamia, yani ile tiba iende kiushetani shetani, haina maana. Yani haya mambo haya niulize mimi ndugu yangu Muislamu, mimi nimekutana mubasharatan na mganga wa kienyeji, kaja nimtibia anaumwa. Namuuliza, we si tabibu? Make mimi kupitia tiba za kisuna nikiumwa nitajitibia mwenyewe. Akasema, bwana mganga ajigangi, lakini tunatafuta pesa tu. Mimi sioni faida ya uganga, wallahi wabillahi watallah. Naona najigoa tu, naumia tu, midudu imeniingia, hata sielewi faida yake nini. Mtu akija naanza kucheua, nikitoka hapo koli na niuma, mambo gani haya bwana? Kausaliti uganga. Hayana faida kweli, hayana faida kweli. Sasa nataka nikuoneshe kwamba nyie wenye dini nyie, kuna baadhi ya watu wanakuchezeeni, ila sasa unamkuta mtu anafanya amali, lakini zile wikayati, zile kinga za kisheria za asubuhi na jioni yaumia, maisha yote itakiwa mtu abaki nazo, huzipuuzia. Leo mtu kajikinga, kesho hajajikinga. Ufikiri hamjaribiwa? Mnajaribiwa sana. Na alama ya kwamba unajaribiwa na wanakushindwa ni ile kitendo cha wewe kuitwa wewe ni mchawi, yule mtu mbaya sana. Si mbaya, wamejaribu wameshindwa, wamejaribu wameshindwa. Sasa utajuaje kama hawa mabwana wanakuendea mbio katika mambo kama hayo, ili ujikinge kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Haya mambo unayoyaona katika ubao nikusogezee ndugu yangu Muislamu, na kupitia Uislamu peke yake, kwa sababu Uislamu ni lulu, Uislamu ni neema, Uislamu ni dhahabu.
Wallahi wa billahi wa tallah, nile viapo kupitia Uislamu unapona kihakika kabisa. Na mimi nimalize tu maneno, naweza nikasema bila ya Uislamu hakuna njia ya kupona hasadi. Hasadi Uislamu ndio umeleta. Tiba ya hasadi na kijicho haitibiwi na taifa kubwa la Marekani kwa sababu ni taifa kubwa. Hiyo taaluma hakuna, iko msikitini peke yake. Sema Waislamu hawajui kubahatika. Tiba ya kijicho dunia nzima, si majini si mabinadamu hawezi kuitibu, ni dhana dhana. Kwanza elimu zenyewe za aini na kijicho hawana. Mimi sikuambii mbali, hiyo sayansi watu hawana. Sayansi ipo ndani ya Qur'an, vingine ni tashbihi tu, kukopi tu katika dini, lakini kitabu cha Qur'an ndio kitabu peke yake bwana cha Mungu katika vitabu vya Mungu. Hata mambo ya uzazi kimeeleza hatari kweli kweli. Kitabu cha Qur'an ni kitabu ambacho historia ya maisha ya kale, yani kila zama wewe unaishi nazo ndani ya Qur'ani. Allah mwenyewe asema ma farratna minal kitab, hatujaacha kupitia Qur'ani chochote. Kwa hiyo ndani ya Qur'ani mtu alorogwa tiba yake imo. Ndani ya Qur'ani mtu mwenye hasadi imo. Ndani ya Qur'ani simulizi, historia tamu chungu zote zimo. Ndani ya Qur'ani hakuna maisha utayakosa. Uwe tu na macho ya nyanya hujui kuitafiti Qur'ani. Lakini kuna asrari al-Qur'ania, kuna siri nyingi sana. Kwa hiyo mataifa ya Marekani, ukiwa na hasadi upo taifa kubwa, lakini utafeli tu, upati sheria, upati kuajiriwa. Utaonekana tu uko Marekani, lakini mtu yuko TZ ana maisha mazuri kuliko wewe. Wewe unasema tu hatuendagi mbali. Sasa una nini sasa? Umepauka, unatamani, unapamisi hata Tanzania urudi. Ha? Si ushaambiwa mguu uliotoka Mtume kauombea, lakini we mambo yako yamefungika. Sasa wewe uko Uingereza na unashinda njaa, au mwisho wa mwezi unafanya kazi na una hata shilingi, taksi zote zinaenda huko, yani mweupe hapo ulipo. Ukiambiwa tutupe 20,000 mtumie mamako huko Uingereza na umtumie. Na wazazi huko hawaelewi, wanaona mtoto kaenda katusahau, hana. Na mara nyingine unaona aibu ile kusema sina. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa. Kwa hiyo alama ya kupigwa pigwa ya mwanzo ni dalili hizi hapa za hasadi. Ukiwa na dalili za hasadi, kuchukiwa bila sababu. Narudia tena, hujai kuwaona watu wanakukunjia uso bila kuwakosa? Basi ukiona hivyo, hiyo ni mikosi. Mambo yako washakulimoti. Yaani unavyoona kama leo watu wanachezea simu watoto wakubwa, basi watu wamejiingiza kwenye mambo ya kichawi mpaka watoto wadogo. Na raha yake kuumiza watu tu, kuchafua watu tu. Yaani wewe ukifanikiwa wao wanaumia, wanaumia. Ndio maana unakuta watu wengi mara kafanya kosa kidogo, pasipoti imepigwa muhuri, asisafiri popote na anarudishwa Tanzania. Wewe umeenda kutafuta. Kwa hiyo kuchukiwa bila sababu. Jambo la pili, kukosa raha na amani. Unajikuta tu uko tafrani, dhiki. Mpaka unasema, unampigia rafiki yako simu. Ukishampigia rafiki yako simu, bwana vipi? Nimekupigia bwana, hebu ongea maneno angalau nicheke tu, manake najisikia vibaya sana. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kupitia kitendo hicho, hilo ni tatizo lilokuwepo kubwa, kukosa raha na amani. Wenyewe wanaingia kwenye TikTok zao, wanasema kupitia jambo hili labda nita fresh mind wapi, anatafuta viliwazo vyote na anashindwa. Hili la kwanza. La tatu, kupoteza kazi na mwelekeo. Kupoteza kazi na mwelekeo, na hii ndio sana hii. Kumbe kuna watu, maanake yule mama aloingizwa kule chini walikuwa akimchezea, ana nuru kubwa anawatingisha, lakini alikuwa hajikingi. Kwa hiyo wanamfunga mikono maskini, riziki zake zinaenda hovyo. Lakini jambo la nne, kurudi nyuma na kufilisika. Hii inaweza ikakuchanganya hii. Hapa kwenye kufilisika hapa, watu wengi utasikia nimepoteza kila kitu na bado. Tuishi kidini mia kwa mia. Lakini jambo la tano, kuvunjika ndoa, mahusiano, riziki na kadhalika. Hii Ila ndoa mke unampenda, yani inatokea tu ukakasi, lazima muachane, visa vya ajabu. Mahusiano, mtaka kuoana, mara mambo yashabadilika, visa vya ajabu. Hapo ukizama unakuta mtu kishaolewa na mtu mwingine. Lakini pia miongoni mwa madalili kubadilika rangi au sura. Hata wewe mwenyewe ukijitizama, mbona kama nimevimba usoni, mbona kama mwekundu. Hasa mtu kama anataka kuchumbia, amekuona ghafla, ile siku ya kwanza anakuona mdada mzuri, kesho ataka kukutolea salamu, anaona ushabadilika, hasadi ishakuja, mdudu kishakuvaa, unaonekana hovyo tena. Mimi nilimuona wa maana au nilimuona vibaya, ili ukose riski. Ndio pale mnapoanza kulalamika, yani ukaka alikuwa akinihahia wakati aliponipata, basi kila siku simu nyumbani anatutunza, sasa hivi hatupokelei simu. Unamuuliza umetoka naye kwani kimahusiano? Maana kuna watu wala hatujafikia hivyo, kafunga tu simu zake, hataki hata kupokea simu ya mama. Hasadi zako yani tayari ushabadilishwa. Yani kuna watu wanacheza na mwili wako, ukipata kheri tu wanajua. Watu wanacheza na ushirikina kweli kweli. Lakini kuumwa kisichojulikana, sawa, kuwa na kovu usoni, hizi zote ni mahasadi hayo. Kufukuzwa kazi au talaka, kukata tamaa, uvivu, kushindwa, kudondoka kifafa na mambo mengine mengi. Hizi dalili hizi hata mkizisoma nitakuchosha tu, lakini zinasisimua kwa kweli. Hii ni alama ya matatizo haya ya nguvu ya giza. Tiba yake ni nini? Tiba yake ni Qur'ani. Man lam yashfauhu alquran la shifau lah. Niseme kitu kimoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asoponywa na Qur'ani hana pozo. Tiba ya mwanzo ni Qur'ani, lakini Qur'ani yenyewe cha mwanzo isomwe kwa usahihi na asome mtu sahihi, apatikane mtu mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu mwenye hofu na chuki ya maasi, mtu ambaye si mlaji haramu. Alafu ile Qur'ani ina manazili, ina zituo zake, zile sehemu ambazo kuna wakfu lazim, hapa lazima usimame, asimame, na kuna sehemu pana mamnu, huruhusi kusimama kabisa, asisimame, aisome Qur'ani. Warattilil Qur'ana tartila. Ruqya ni Qur'ani, lakini wanachuoni wameteua baadhi ya aya hizi. Kwa hiyo hizo zikisomwa, alafu mtu akifanyiwa na taksili za aini na tiba, inshallah kheri anaweza akajizingua. Ni vizuri watu wakajizingua hata kama hawaumwi, warudi ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo ujumbe wangu wa leo nitaka kusema watu washikamane sana na adhkari na adhkar sabaha wal masaa, lakini pia watu washikamane na sunna, alafu watu waishi ile kilillahi zaidi, wamweke Allah mbele, alafu watu wasihisi kuna matibabu ya maana ya nguvu za giza kinyume ya haya matibabu ya Qur'ani. Nasaha ninaitoa kwa kina mama, miongoni mwa nyasaya za Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa nyaadhi zake alieleza miongoni mwa watu watakaomfuata kwa wingi Masiha Dajjal, wanawake, watoto wajinga. Leo hii zawia za tiba wanawake wanajaa kwa wingi. Leo hajaja bado Masihi Dajjal. Nenda Uzaifa iko wapi? Na hii ifike Kenya hii. Yule pasta wa Kenya anaitwa nani yule? Kenya huko kuna pasta mmoja sijui anaitwa nani, watajijua mwenyewe. Ukifika hapo wadada wa Kimombasa, wa Kiarabu, wa Kisomali, wa Kiswahili, wa Kigiriama na hijabu zao na nikabu wamejazana kwa pasta yule. Kule nikupotea kwa wazi. Njoo Dar es Salaam hapa, maukhta wengi na hijabu zao, wametoka miji mizuri, familia za dini. Huja kwangu kutamka shahada, she nimekufuru wallahi, nimeenda kwa Mwamposa sijapona. Au wengi tu sijapona. Akamwambia hizi ni alama za kidajali. Hata watu watamfuata hivi hivi Dajjali, watamsaliti Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nenda kwenye zawia za uganga sasa, ukifika ndo wamejazana kweli kweli.
Kwa hiyo watu, mimi nataka kusema msipoteze imani zenu, fanyeni ruqya za sawa, fanyeni tiba za sawa. Mashekhe ambao wanafanya tiba hizi na utapona kweli, maana uko kwengine hutopona, na hata ukipona utamkosea Mwenyezi Mungu kwa njia moja ama nyingine. Na alama ya kujua kwamba hii tiba si sahihi, angalia mtu anavyojoin na wanawake, anavyowatreat wanawake. Angalia nidhamu ya maktaba ya senta ile ya dua ikoje, wanawake wanawekwa pahala gani? Nidhamu. Na leo wanasema wajinga ndo wali wao. Maradhi haya ni siri, haya maradhi ya kijini, si maradhi ya kujitapa katika dunia kwamba mimi naumwa majini. Ni mambo ya aibu, sio maradhi ya giza. Tena mwingine akikujua una majini anakuzomea. Lakini utakuta sasa mtu ashapandisha yale majini na anadhihirishwa, anakashifiwa. Hivi nyinyi wanaume hamuoni vibaya wenye wake zenu? Mke wako nguo zimempinduka pale anapigwa, au ndo hana thamani? Mwanamke wa Kiislamu haya hayaruhusiwi kwake kabisa kabisa. Hii si tabia njema wala si mila za Kiislamu. Uislamu wetu ni kuhifadhi mambo na kumcha Allah. Na wala hatuwezi tukawaita watu kwenye tiba kwa sura hiyo, isipokuwa tiba nidhamu. Na inapendeza sana. Angalia, mimi nitakwambia kitu kimoja kizuri sana. Yuko dada mmoja ni mgonjwa, na hili nimelikumbuka sasa hivi. Yuko dada mmoja ni mgonjwa, na hii clip Sheikh Abdallah nitaka nifanye fupi sana, lakini utulivu hapa hakuna. Mara mlango umegongwa, mara ukafungua, mara ukaongea na simu, mara kameramani mwenyewe anamwambia mwenzie psst, choo, mara sogea sogea kwa kiti. Sasa linanitoa kwa tension, nitaka nizungumze kifupi sana, kifupi sana, lakini kila nikiongea namwangalia mara Saidi, namwangalia mara yule. Kwa hiyo sina utulivu, nitaka maneno yawe mafupi sana. Disturbance inakuwepo ile, lakini ukiwa na kimya kama hii unafinya maneno ili tumsaidie huyu mwingine, bando lake la 500 tu basi, mambo mepesi, unaongea maneno yote hayo ya nini? Shortcut tu. Kwa hiyo tunaomba dua pia makameramani, Allah awape hidayah. Haya, la mwisho, dada huyu amekuja. Kwanza mashallah ni very beautiful, Allah amempa uzuri huo, sawa, na tumeuona kwa sababu hajavaa nikabu na lile jicho la kwanza inatokea. Lakini dada huyu ameingiwa na shetani wa ashq 24 hours. Hawa majini wana tabia, wamesikia Sheikh Makiri, anaweza akakuingia jini wa uchizi. Kwa hiyo unajikuta muda wote wewe ni kama chizi chizi, unafanya mambo yale ya hovyo. Umeona? Utamwambia si dhambi kufungua mlango pole pole, utamwambia si dhambi, sawa? Ambia ukiingia ukifungua pole pole si dhambi. Umeona? Sasa kupitia jambo lile mtu unaweza usema huyu kasha data, lakini ni jini tu. Lakini kuna jini mbaya wa ashiku, akimwingia mtu hata na heshima zake anatamani kufanyiwa machafu au kufanya machafu. Ndo wale unawakuta mtu kwa daladala, shekhe, natamani watu wote, nataka nimkamate mtu, ni jini yule. Mpaka mtu asema ni mimi na akili zangu, ni jini yule wa ngono, fornicate, mchafu. Sasa huyu dada huyu shetani yule kamuingia, nisikilize kwa umakini sana. Alipomwingia jini yule, basi yule dada cha mwanzo anakuja kumwambia Sheikh Othman, nakutaka Sheikh. Na ni dada anajiheshimu kweli, lakini wale wamemchanganya. Sasa unanitakaje mama? Nataka hapa hapa eti ofisini tutoe nguo tufanye jambo hili tena, ataka kunikamata. Nikamwambia we, hebu shindwa. Umeona, anajiheshimu sana, umeelewa vizuri sana kupita maelezo. Aha. Dada mwenyewe ni fitna nzuri, Mwarabu fulani hivi, alafu maneno anayoyasema ni maneno ya hatari sana. Sasa Huu ni mtihani wake yeye, ama kwa mimi nitafaulu tu, kwa sababu huyu ni mgonjwa huyu, na huyo shetani anatafuta njia ya kuniharibia mimi na kumharibia yeye. Sasa kwa sababu ruqya iko ndani ya taratibu, alikuja na mdogo wake wa kike, nikamwambia unajua anaumwa nini huyu? Akamwambia mimi najua kukosea heshima. Nikamwambia nikosei heshima, hii kazi nina muda mrefu nayo sana nimefanya, si akili yake ndo mdudu alokuja sampuli hii. Sasa huyu hapa si wa kumwachia peke yake, na wewe umwezi huyu. Akienda kukutana na mjinga ataitumia hii fursa, atamtia mimba sio tarajiwa, atamtia maradhi, lakini pia ni mke wa mtu, atamdhulumu. Siku akijaliwa kupona hii hali atajilaumu sana nafsi yake. Huyu ni shetani ndio kamshika. Sasa huyu atakuja kukutana na watu wenye maradhi hawatomuacha. Kwa hiyo hapa shekhe anasema hivi, leo nakuanzieni tiba, lakini kesho hamruhusiwi kuja wenyewe kama mabinti, aje na mumewe na kaka zenu. Mkija hivyo inshallah nitamsimamia, atapata matibabu vizuri ili astiriwe. Hii ni fitna hii, haya mazingira ndio yako hivi. Aende kwa mganga wa ajabu ajabu uone sasa. Kiangalia mtoto mwenye huyu kama Kizanzibari Zanzibari atamwacha wapi? Basi kwa njia hiyo umefuata matibabu, lakini unaenda kukashifiwa. Sawa eh? Kwa hiyo nikomee hayo. Sasa tufanye tiba hizo. Wako mashehe hata na mimi nawajua ndani ya nchi na nje ya nchi mpaka Uingereza, ni watu safi kwa kweli. Mimi zamani nilikuwa nikizisemea zile maulidi, nilikuwa nikizisemea sana maulidi, hata sasa hivi nazisemea, lakini ilifikia kipindi nikasema leo mimi sisemi maanswari wanaopinga maulidi wala nini, umu umu ndani, hata sisi wenyewe watu wa maulidi tuna yetu. Nikawa nasema maneno kama hayo. Mara nyingine tunapiga dufu muda wa sala unapita, mara nyingine hatutaki soma hivyo hivyo. Umeona? Sasa sisi itakiwa tufanye Maulidun Nabawi kwa usahihi, alafu zile maulidi ambazo nzetu sisi tuzitambulishe katika jamii, hizi nzetu, na zile ambazo si zetu zielekezewe tamko, hizi zetu, maki hata wahuni wameingilia maulidi. Nilikuwa nikiyasema hayo. Sasa maneno yale nayaleta leo katika ruqya ya sheria. Sawa Sheikh Omar, sisi watu wa ruqya tunajitahidi, lakini ndani yake na sisi tuna mapungufu yetu, tuna yetu tunayoyaanzisha, tunafelisha jamii. Ukiwa raki wa ruqya, sala tano zipatikane, uswali sala tano. Tabibu gani anaongea na wagonjwa muda wa sala unapita bwana, roho inakosekana. Lakini ukifanya hii tiba ni kumwomba Mungu, usifanye zinaa, usiaswi, usiongope, usile mali za haramu, mche Allah sana. Lakini pia ukifanya hizi tiba, fanya lillahi, usifanye show off. Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Ukiwafanyia watu mambo yakakaa sawa, wenyewe wanaitana tu, wanaitana tu, bwana twende tukapate dua. Kwa hiyo lili jambo la dua ni ibada, na ukifanya vizuri pepo inakusubiri. Sawa eh? Na dawa pia hukatazwi, dawa zinasaidia. Hizi hapa zote dawa, umeziona hizi PC9 hizi dawa zote za mambo ya husda na nini na kadhalika. Kwa leo nilichokieleza ni hicho. Hii ni episode ya kwanza, nitatoa fupi tu ya pili. Basi baada ya hapo nifunge, nikuoneshe tu namba zetu hizi, wala sizitaji, na kuonesha tu hapa inshallah. Kheri, zitizame vizuri namba hizi kwa sababu ya masala ya tiba, dawa, dua. Maneno yangu ya mwisho baada ya kuwa umeshaona namba hizi, ujumbe uende nchi zote duniani, lakini Kenya, lakini pia Amerika na Uingereza na Oman pia na Saudia pia. Wale watu ambao wana mitihani kama hii, tuwasiliane kwa namba hizo ambazo nimezionyesha, tutasaidiana inshallah.
Mkono wetu ni mrefu sana. Upo wapi popote pale duniani, basi insha Allahu kheri tutasaidiana. Wallahu waliyu tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.